Na wataenda mbinguni ama hapana? Waliingia huko hata tayari. Wako kule. Mungu awabariki sana. Nabii anasema ya kwamba hata kama utachomwa moto, wachukue hiyo mchanga nili hiyo jivu yako watupe huko. Ndugu yangu, haitaharibu ile picha yako, haitakuharibu. Yule Mungu aliyekuleta hapa anasema ilichukua tu madini 16, 16 elements ambazo ziliunda mwili wako. Na hiyo elements ziko hapa duniani. Hata kosa kukuleta tena. Hata kama ulitupwa baharini, hata kama uliliwa na simba, hata kama ulichomwa, hata kama ulitupwa msituni huko ukaoza. Unajua, wacha niwaambie ndugu zangu, ukiwa ni Mkristo, hata wakikutupa huko bila kukuzika, hiyo utaenda tu mbinguni direct. Mambo ya kwenda mbinguni si wakati unazikwa. Toa hapo mawazo bwana. Ni mahali wewe saa hii uko unaishi. Mungu awabariki sana. Nafikiri tulisoma hapa juzi katika Ufunuo 20:11, mahala ambapo tunaambiwa kwamba wafu walifufuliwa wote, wakubwa kwa wadogo, na tukaambiwa kwamba vitabu vikafunguliwa. Mlijua hiyo vitabu ambavyo vilifunguliwa? Si maandiko yanasema vitabu vikafunguliwa, alafu kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni kitabu cha uzima. Hiyo vitabu ambao wanasema vilifunguliwa ni kitabu chako, ni kitabu changu, ni kitabu chake, ni kitabu chako, ni kitabu cha yule mwingine. Kumbuka hivi ndugu yangu, wakati tuko tunaishi hapa tusijidanganye. Yale unafanya inawekwa kwa hiyo kitabu chako, inaandikwa, na hiyo ndio kitabu itafunguliwa. Waangalie maisha yako vile umeishi hapa dunia, alafu walinganishe na yale mambo ambayo iko katika kitabu cha uzima. Na kitabu cha uzima si kingine isipokuwa ni hiyo Biblia. Usifikiri ni nyingine. Hakuna kitabu kingine cha uzima kando na hii Biblia. Hii ndio kitabu cha uzima. Sasa Mungu atakuwa analinganisha yale maisha yako, hiyo hali vile ulikuwa ukiishi, analinganisha na maandiko. Kama haingii, ndugu yangu, hauna bahati. Hauna bahati, na tusijidanganye hapo. Utakuwa umeenda. Sasa chunga, kama ungali uko hai, uko unajiendesha aje, unanenaje, unavaaje, unazungumzaje, unaishije, unakula nini na kadhalika. Hiyo inawekwa kwa kitabu, itafunguliwa tu. Yaani Mungu hatachoka, ataleta tu mambo yako. Praise God. Aangalie, alinganishe na kama haingii, anakuambia bwana safiri, toka, toka. Tena hapo hakuna kubishana. Get off. Sababu nilikuwa muda mrefu, nikupatia muda mrefu na ulicheza naye. Sasa hakuna na ndugu zangu, tuko tunacheza sasa. Lakini huwa nasema hivi, kama ingelikuwa ya kwamba unaweza kufa, ukufe uende mahali alafu urudi, hatungekuwa tunafanya mchezo ambayo tunafanya, ndugu yangu. Hakika utatu. Nyinyi mnakumbuka huyo tajiri? Nafikiri Yesu alitoa mfano. Akasema huyo tajiri alikuwa ajali, Mungu anafanya yale anataka. Alafu alikuwa amevuna vyakula vyake amejaza kwa mastoo. Siku moja akasimama akaona, akasema starehe nafsi yangu. Kila kitu kiko sawa. Alafu usiku huo Mungu akasema wewe, nafsi yako naitaka Bwana. Akatoa nafsi yake. Jamaa akafa. Immediately, punde tu alipoaga kukata roho, hiyo nafsi ilipotoka straight mpaka kuzimu. Sababu kuzimu, si niliwaambia kwamba kuzimu si mahali unahitaji transport. Huwezi kustruggle kuingia kuzimu. No, kwa sababu iko chini. Yaani wakati unakata tu roho hivi, unaenda tu mara moja umefika ndugu yangu. Na huko nakwambia hivi, usifikiri ni mahali pazuri. Huko kuzimu ni mahali ambapo wauaji, waongo, wakora, wa kila aina wako huko. Na kukukaribisha ndugu, hutaingia hatukukaribisha vizuri. Ndugu yangu, ukiingia huko mateke, ngumi, kila kitu. Pigwa paka nao unasema no, kama nitaendelea kunyekea naumia. Wewe na unaingia kwa hiyo roho kama namna hiyo, kula hiyo, kamata hiyo. Hey. Huko hakuna kucheza kwa sababu ni mahali kubaya, na ukicheza wako wanakuumiza. Sasa kwa ufupi, ufanane nao kwa sababu wako wanakubatiza ukae katika hali hiyo. Ni kubaya, ni shida, ni tabu. Mungu awabariki sana. Kiwango cha sita, mahali watakatifu wanaenda, hapo tu ndio inahitaji gharama ya kusafiri.
Na Biblia inasema ya kwamba wakati unakufa kama ni Mkristo, hautaenda peke yako, kuna watu watakupeleka huko. Na hao watu ni nani? Ni malaika. Yaani wakati unakata tu roho wamekaa. Unajua wakati mtu wa Mungu kama aka anaugua, aka anagonjeka, hali inakuwa mbaya, malaika wanakuja wanamzingira Bwana. Wanamzingira, wamekaa wanajua huyu karibu atoke. Wakati nafsi inatoka tu wanabeba na wanaanza kuipe tena na nyimbo. Ndugu zangu, hapana mchezo. Nyimbo nzuri ambazo zina yani za furaha. Huyu shujaa alishinda dunia, wanaimba. Praise God.
Amen.
Mnakumbuka nilikuwa nawaambia kwamba kwa hiyo kitabu cha Nyakati 7, nabii anasema kwamba kuna jamaa alikuwa anaitwa Polycarp. Huyo jamaa ilifika wakati wakaenda kumuua. Yule alikuwa anaua watakatifu. Anasema, "Wewe kataa huyu Yesu bwana, ukubali dini zetu." Akasema sitakubali. Huyo ndiye alikufa kwa sababu yangu. Akamwambia, "Okay. Polycarp, tembea kuja." Walikuwa wanataka kufungua simba lakini saa zimeisha. Wakaona bwana zimbao ziko hapo yeye. Sanya hiyo mbao. Kuja hapa bwana. Choma huyu jamaa, kuna haja simba saa ngapi, mbao ndio hii. Anasema Polycarp kuja. Polycarp akaanza kutembea. Na pia anasema huyu jamaa alikuwa anatembea, aka anaenda mahali wanataka kumchomea. Ameangalia chini. Si akaenda tu kwa ushujaa. Alafu jemadari mmoja akamwambia, bwana wewe Polycarp, wewe ni mtu mzuri. Sikataa tu Yesu bwana. Mbona unaenda kufa tu hivi bwana? Wacha huyu jamaa. Wewe ukufe, upone bwana. Jamaa ameangalia tu chini akaenda, hakusikia. Alipokuwa anakaribia hapo mahali wanaenda kumchomea, amepanga ambao wanataka kumweka ili waweke moto. Watu walisikia kulikuwa na wimbo ambao ulikuwa unaimbwa na malaika. Na kwanza kabla hajafika hapo, kuna sauti ilitoka mahali ikamwambia Polycarp, usiogope tafadhali, niko pamoja nawe. Kaa shujaa. Kwa sababu ni kama Mungu aliona karibu, ni kama mwili inataka akamwambia, hey, usiogope Polycarp, tembea, enda tu, niko pamoja nawe. Akaenda akafika hapo, akapanga mbao juu yake, weka mafuta na kuweka moto. Yeye hakujali. Sasa nataka nikuulize leo hii wakitaka kukuchoma utakubali? Utakubali? Hii tunasema tunamwamini Yesu. Mtu ataanza kusema hata hii mambo nilianza kusikia juzi. Mambo sijui. Huyo mzee mwenyewe ndiye alikuja na hii mambo, hata sisi hata mimi nilikuwa naamua juzi nataka niwache kutoka hapa tangu leo nataka nikuhakikishie sitakuja hapa tena. Shida. Praise God. Nataka niwaambie ndugu zangu, kama ni kumpenda Kristo, jitoe na uhai wako. Si alijitoa? Yes. Mbona tunafanya fanya mchezo? Mbona tunamshikia Yesu kwa vidole huku tu? Jika Yesu kabisa na umwambie wewe ni mpenzi wangu. Nitakufa na wewe kama vile ulivyokufa na mimi. Praise God. Na hivyo ndivyo ilivyo. Kwa sababu ametuletea uzima wa milele. Lakini sisi tunafanya mchezo. Mungu awabariki sana. Kwa hivyo nitaka tu kuambia kwamba ndugu zangu, tunataka tuende mahali ambapo yeye ametuandalia.
Amen.
Na hiyo ndio makao ya baadaye.
Ya baadaye.
Na nafikiri niliwaambia kwa wale ambao tulianza pengine kwa ajili ya ndugu, tuliambiwa kwamba kitu cha kwanza ambacho tunangojea saa hizi ni kuja kwa Bwana. Na ili ufae kukuja kwa Bwana, uwe umebatizwa ndani ya maji kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Hiyo ndio ubatizo wa kweli. Wacha mabatizo mingi watu wanacheza cheza. Watu wanafika huko mtoni wanaanza kufanya sarakasi bwana. Ha? Unabatiza mtu kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Baba ni jina. Baba si jina bwana. Mwana si jina. Roho Mtakatifu si jina. Hivyo ni vyeo. Kwa Kiingereza inaitwa titles. Mtoto wangu akiniita baba, ameniita jina langu kweli? Hapana. Mimi nikiita kijana wangu, wewe mwanangu kuja, nimeita jina lake? No. Mtu akipita anasema mwanadamu kuja ama Roho Mtakatifu kuja, nimeitako jina lolote? Hivyo ni vyeo. Lakini Yesu alisema tubatizwe kwa ni jina moja tulipewa hapa duniani ambalo wokovu unapatikana ndani yake. Hilo ni jina la Yesu Kristo. Ukibatizwa ndani ya maji kwa jina la Bwana Yesu Kristo, hiyo ndio dhambi zako zitafutwa zote tangu utoto mpaka siku hiyo ulibatizwa ya nyuma. Lakini kumbuka mbele pia kuna mambo yanakuja. Sasa hapo wakati unateleza unatubu. Ukikosea unatubu. Ukikosea, yani unaenda hivyo ukitubu mpaka tutakapotoka dunia. Uhakikishe kitabu chako kimekaa clean, haina shida. Mungu awabariki sana.
Amen.
Hiyo ndio hatua ya kwanza. Ya pili, Baada ya kubatizwa unakuja unakaa sasa mbele ya neno la Mungu. Na hiyo ndio nafasi inakuanga shida kwa watu wengi. Na hata watu wengi wanashindwa tu hapo. Wanakataa ndoa ya wao na Kristo. Baada ya kukaa hapa, Kristo anaanza kuambia sasa umefika, sawa. Kwa hivyo kitu ambacho kiko hapa, sitaki hii. Sitaki hii. Fanya hii. Fanya hii. Sasa hapo ndio inakuwa shida. Kama ni dada anasema vaa nguo mrefu mzuri. Wewe ni binti wa Mungu sasa, wewe si mtu wa duniani. Vaa vizuri. Vizuri. Kama ni ndugu anakuambia achana na mambo ya kamari. Hii mambo ya betting, hiyo si mambo ya watu wa Mungu. No, that is satanic. Huyo ni shetani.